Waligani mtazamaji wa Taarifa.com, bila shaka uko salama kabisa. Karibu sana katika Taarifa.com, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kupitia Taarifa.com, lakini bonyeza kengele ili kuweza kupata notification zote kupitia Taarifa.com. Katika maisha, moja ya kitu ambacho binadamu tunaishi, lakini kila mmoja ataonja umauti. Lakini watu maarufu duniani waliofariki kabla ya kufikisha miaka 50 ni hawa hapa. Namba 1 ni Aaliyah, alikuwa na miaka 22, mwigizaji na mwanamuziki aliyefariki kwa ajali ya ndege. Lakini namba 2 ni Malcolm X, amefariki akiwa na miaka 39, ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu aliyeuawa. Namba 3 ni Martin Lawrence King, miaka 39, aliyekuwa pia mwanaharakati aliyeuawa na watu wasiojulikana. Namba 4 ni Whitney Houston, miaka 49, mwanamuziki aliyefariki kwa madawa. Namba 5 ni Tupac, miaka 25, aliyekuwa mwanamuziki aliuawa kwa kupigwa risasi. Namba 6 ni Bob Marley aliyeuawa akiwa na miaka 26, ni mwanamuziki maarufu wa reggae, alifariki kwa kansa. Namba 7 ni Bruce Lee, miaka 32, akta wa filamu za mapigano, sababu za kifo chake bado ni utata mpaka leo. Namba 8 ni John F. Kennedy, miaka 46, rais wa Marekani aliyeuawa kwa risasi. Namba 9 ni Princess Diana, miaka 36, alikuwa ni mke wa mtoto wa Malkia wa Uingereza, alifariki kwa ajali ya gari, wengi wanashuku ajali hiyo ilipangwa. Na namba 10 ni Ernesto Che Guevara, alifariki akiwa na miaka 39, mwanamuziki wa Argentina, aliuawa na CIA. Na kabla sijamaliza, kuna maarufu mwingine ambaye amefariki mwaka 2020. Yeye ni mcheza filamu maarufu sana nchini Marekani na ulimwengu kwa ujumla. Mwigizaji nyota wa Marekani Chadwick Boseman aliyefahamika sana kwa filamu ya Black Panther amefariki dunia kwa ugonjwa wa saratani akiwa na umri wa miaka 43. Amekufa huko nyumbani kwake Los Angeles akiwa na mke wake na familia, kulingana na taarifa iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii. Boseman alipatikana na saratani ya utumbo pana miaka 8 iliyopita, lakini hakuwahi kusema hilo hadharani. Taarifa za kifo chake zimeacha mashabiki wake kote ulimwenguni na mshtuko mkubwa. Mwongozaji filamu ya Get Out of Jordan Peele amesema kwamba hilo ni pigo kubwa. Mpiganaji aswa Chadwick alivumilia yote na kuwaletea filamu nyingine tu ambazo mmetokea kuzipenda, familia yake imesema kwenye taarifa. Kuanzia filamu ya March to Da 5 Bloods na Rain Black Bottom iliandikwa na Augustine Wilson na nyingine nyingi. Filamu zote hizo zilitengenezwa wakati anapitia upasuaji na kupokea matibabu ya kemikali, yani chemotherapy. Ilikuwa fahari katika taaluma yake kushiriki kwenye filamu Black Panther. Boseman alikuwa maarufu katika filamu ya michezo ya 42 ya mwaka 2013 kuhusu ubaguzi aliyofanyiwa mchezaji wa baseball Jackie Robinson, na ile Get On Up mwaka 2014 kuhusu maisha ya mwimbaji wa nyimbo aina ya Soul James Brown. Hata hivyo, kama mhusika wa filamu ya Black Panther ndiyo itakayokumbukwa nayo zaidi. Nyota huyu Boseman aliigiza kama mtawala wa Kamanda, filamu iliongozwa Afrika ya kufikirika yenye teknolojia zilizoendelea sana za kisasa, pamoja na sifa alizopokea na kupata zaidi ya dola bilioni 1.3 za Marekani kupitia sinema kote ulimwenguni. Filamu hiyo ilichukuliwa sana na kama hatua iliyopigwa kiutamaduni kwa misingi ya filamu inayofanya vizuri mno ambayo waigizaji na mwelekezi Ryan Coogler wote ni watu weusi. Mwaka jana Boseman alisema filamu hiyo imebadilisha mtazamo wa kuwa kijana mwenye kipaji na mweusi. Black Panther ilikuwa filamu ya kwanza yenye maudhui ya ushujaa kuchaguliwa kama yenye picha bora katika tuzo ya Oscar. Pia aliigiza kama mhusika wa aina hiyo katika filamu nyingine nyingi, mfano Civil War, Avengers Infinity War na Avengers Endgame. Filamu ya Esquire ilikuwa inaendelea kufanyiwa kazi na ilitarajiwa kutoka mwaka 2022, huko Boseman akitarajiwa kurejea tena. Taarifa za kifo chake zimeshtua wengi wakati ambapo hajawahi kuzungumzia ugonjwa wake hadharani. Hata hivyo, mashabiki walikuwa na wasiwasi kuhusu afya yake mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, mashabiki walikuwa na wasiwasi kuhusu afya yake mwaka mmoja uliopita kwa sababu ya kupunguza uzito kupita kiasi. Tayari watu wameanza kutuma risala za rambirambi, akiwemo mwigizaji na nyota mwenzake katika filamu ya Marvel Mark Ruffalo. Mwigizaji Dwayne Johnson ameandika Kwenye mtandao wa Twitter, asante kwa kung'ara kwenye tasnia yako na kushiriki dunia kipaji chako. Upendo wangu na maombi ni kwa familia yako. Wanasiasa wameanza kutuma risala zao, ikiwemo aliyekuwa makamu rais wa mgombea wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris. Mwaka 2018 Boseman alirejea kwenye chuo kikuu alichosomea na kuzungumza katika sherehe ya kuhitimu kwa mahafali. Wengi wenu hapa wanapitia wakati mgumu dhidi ya chuo chenyewe, alisema hivyo katika hadhara ambayo wengi wao walikuwa ni kutoka kundi la walio wachache. Wengi mnamaliza awadi na kujiunga na mifumo na taasisi ambazo zina historia ya ubaguzi wa rangi na kutengwa, lakini ukweli ni kwamba mmepambana katika chuo hiki ambacho mnakipenda. Ni ishara tosha kuwa mnaweza kutumia elimu yenu kuboresha dunia mtakayojiunga nayo. Hawa ni watu maarufu ambao walifariki kabla ya kufikisha miaka 50. Na wewe tuambie, unakumbuka mtu maarufu gani ambaye alifariki kabla ya kufika miaka 50? Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi, amen. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuitazama taarifa.com, lakini bonyeza kengele ili kuweza kupata notification kupitia taarifa.com. Karibu.